Karibu sana katika sehemu ya tano na ya mwisho kabisa ya simulizi iitwayo Thamani Yangu. Katika sehemu ya nne tuliishia pale ambapo baada ya mateso kuzidi kwa binti Zainabu alikuwa ameamua kuondoka na kurudi kwao. Na muda ambapo alikuwa anampigia simu mama yake na kuongea naye, mama aliposema kwamba nakutumia nauli sasa hivi rudi nyumbani, Mudi naye alikuwa amesikia kila kitu. Aliondoka mara pale huku moyo ukiwa unamuuma sana. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya tano tuweze kumaliza na simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Mnige Mputa. Wakati huo nakushukuru wewe uliokuwa nami Director Owen mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Lakini pia wewe ambaye umesikiliza kupitia SMX hapo, asante sana. Ambaye umesikiliza kupitia WhatsApp kwa kulipia, tunakushukuru sana. Lakini pia wewe mdau ambaye umefuatilia kupitia YouTube channel, shukrani sana. Wewe uliye like, uliye comment, uliye share, heshima sana kwako. Kumbuka muda wote na muda wote tunaweza kutucheka kupitia 0677 062 012. Unatupata kwa uzuri kabisa. Ukiwa na swali au ukitaka maelezo zaidi, basi usisite kutucheck, tutakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia. Twende tumalize na simulizi yetu nzuri Thamani Yangu. Nimekuwaje mimi, mbona moyo unauma tu, ngoja basi nikatwange kidogo waini ili akili yangu ikae sawa, alijisemea Mudi huku akiondoka zake mara pale. Dada, asante sana. Nimeongea na mama, naona muda sio mrefu hapa nitatumiwa pesa sasa hivi. Naenda kufua, kesho naondoka. Aliongea kwa furaha sana Zainabu. Oh, sawa mdogo wangu. Nimefurahi pia maana maisha uliokuwa unaishi hapa sio mchezo aisee. Aliongea Zuhura kwa upole sana maana alimzoea Zainabu. Sasa naomba sabuni ya unga hapa na kipande nikaanze kufua asubuhi, na nitaenda na simu yako ili nikaongee naye vizuri. Aliongea Zainabu huku akichukua vitu ambavyo alikuwa ameagiza. Haya, ukimaliza kufua uje basi ili tupige stori za mwisho mwisho eh. Aliongea Zuhura huku Zainabu akiondoka. Huku kwa Zainabu alitoka mkuku mkuku mpaka nyumbani kwao ambapo aliwakuta kaka zake wanakula chakula kwa pamoja, maana ilikuwa ndo desturi yao. Vipi tena dada, mbona mkuku mkuku mbio mbio sana, utadondoka eti? Aliongea mdogo wake wa mwisho kabisa Rama huku anatabasamu. Hata nikidondoka na kuvunjika na hisi sitapata maumivu, maana fulani wanayo hapa sio ya mchezo. Aliongea mama Zainabu huku akiwa anacheka tu. Dada, umekuwaje mbona? Hebu tuambie mwenzetu kuna nini? Aliuliza kaka yao mkubwa aitwaye Salum. Kaka, fulani liona hapa ni kwamba mwanangu Zainabu leo kanipigia simu. Na hapa nilipo nimepita tu, ila naenda kumtumia pesa ili kesho aje. Aliongea kwa furaha sana mama yake na Zainabu. Usije ukatapeliwa dadangu, maana matapeli ni wengi sana sasa hivi. Aliongea Rama huku anaguna. Hapana, kwani sauti ya mwanangu mimi sijui? Tena ndo mwenyewe kabisa. Aliongea mama Zainabu. Sasa kama alikuwa na namba za nyumbani huko, mbona alikuwa hapigi simu siku zote hizi? Tangia aende huko. Sasa leo ndo amepiga, uone kwamba inakuwa kweli uone anaweza kuwa ni tapeli. Aliongea kaka yake huyo mkubwa Bwana Salum. Hapana kaka, maana kanisimulia kila kitu, maana anasema walivyofika kule mwanaume alimpola namba za huku nyumbani zote, na yeye alikuaga kaikalili tu namba ya jirani yangu pale. Sasa kwa bahati mbaya nao kuna baadhi ya namba alikuwa kaisahau. Kwa hiyo alikuwa inamuia vigumu sana kupiga simu, ila baada ya mateso kushamili ndo akaikumbuka namba hiyo na kupiga leo. Aliongea mambo mengi sana Zainabu kwa kuelewesha vizuri kaka zake. Hapo sasa kweli kabisa na kuamini. Wai kurusha pesa hiyo sasa hivi. Aliongea Bwana Salum. Sawa kaka, sasa hivi tu. Aliongea Zainabu huku anaondoka zake. Tukija huku kwa Bwana Mudi, alikuwa ba anatwanga pombe tu, mawazo mengi sana. Mara alikuja Suzi mbio mbio na kumkumbatia Mudi. Wow, my dear wangu jamani, nilikumisi sana. Mwah. Aliongea Suzi kwa mapozi huku akimpa mabusu Mudi ambaye akaongea kwa ukali kidogo. Hebu niache bana, dia dia, hebu umbea mtupu tu hapa. Unataka kunichuna tu hapa, mjinga mkubwa wewe. Aliongea Mudi kwa hasira sana hadi Suzi alishangaa. Ah, Mudi mpenzi wangu, kwani mimi nimekufanya nini mpaka unichukie hivyo? Aliongea sauti ya kudeka sana Suzi tena kwa mapozi hadi Mudi alipoa tu. Ah, nisamehe mpenzi wangu, si unajua tena sio kila siku mtu anaamka safi. Aliongea Mudi kwa kumbembeleza sana Suzi ambaye naye kwa makusudi tu alikuwa kimya huku kajinamia. Hata kama ndo unijibu kwa ukali tena mbele za watu, si unanizalilisha tu kwa namna hiyo bana. Aliongea Suzi huku akijifanya kama anataka kulia. Usilie mayani wangu, nitakupa tu utakacho, ila kwa sasa hivi Naomba niwahi nyumbani mara moja nikukute tu hapa hapa. Ukiendelea kunywa takuja kulipa. Aliongea Mudi kwa kujiamini huku anasimama. Sawa mpenzi wangu, na kusubiri na ole wako ukachelewa. Aliongea Suzi na Mudi alitoka pale baa huku pombe ipo kichwani hadi nyumbani kwake ambapo alikuta kamba ikiwa imejaa nguo tupu, huku Zainabu akipika chakula maana alimaliza kufua muda huo, ilikuwa ni majira ya saa 8. Mbona leo naona usafi umefanyika kweli hadi nguo zangu umefua? Kweli leo umeamua. Aliongea Mudi huku anaingia ndani ambapo alikuwepo Zainabu anapika huku kanyamaza kimya tu anaendelea na mapishi yake. Halafu mke wangu, nimesikia kwa watu kwamba leo umeongea sijui na ndugu zako. Aliongea Mudi kwa kumdanganya Zainabu, kumbe alisikia yeye mwenyewe. Ndiyo, nimeongea nao. Vipi, kwani kuna tatizo? Aliuliza Zainabu huku anamtizama usoni Mudi ambaye alikuwa anatafuta namna ya kuongea. Walikuwa wanasemaje? Maana ni siku nyingi kweli hatujaongea nao. Aliongea Mudi huku akichekesha kama mpungufu wa akili. Wameniambia kesho nirudi nyumbani maana nimeteseka sana ise. Aliongea Zainabu. Kwa hiyo mke wangu umewaambia kila kitu? Aliuliza kwa mshangao Mudi. Ndiyo, nimewaambia, tena huyu hapa anapiga. Alisema anataka kuongea na wewe, hebu shika simu hapa. Aliongea Zainabu. Nani? Mimi? Hapana. Nitaongea nao tu baadaye nikirudi kwanza. Aliongea Mudi huku akiondoka kwa aibu, ambapo Zainabu alicheka sana na kujisemea. Saa hivi ndo unajifanya kujipendekeza kisa eti umesikia kwamba naenda kwetu, ila mwanzoni ulinitenga sana wewe. Aliongea Zainabu peke yake. Mudi alirudi baa huku kichwa ndo kikiwa kimevurugika sana. Alianza kufakamia pombe kwa nguvu huku moyo wake unamuuma na nafsi inamchoma sana. Kwa mbali alianza kusikia mziki wa mwanamke wa kizungu Rihanna ukiimba kwa sauti ya kubembeleza. Alitamani aliye Mudi, sema alihofia Suzi. Mbona sikuelewi mpenzi wangu jamani, kunywa taratibu tu pombe usifakamie hivyo bana. Aliongea Suzi huku akimzuia Mudi asinywe pombe kwa hasira, ila alitizamwa kwa jicho kali sana hadi mwenyewe tu aliacha. Mudi akaendelea kunywa. Unajua ukitaka kupoteza kitu chako cha thamani sana jinsi gani unavyoumia? Aliuliza Mudi kwa sauti ya kilevi huku anamtizama Suzi. Kwa nini useme hivyo ikiwa mimi niko hapa? Aliongea Suzi. Wewe hujui tu, ila basi tuendelee kunywa tu. Aliongea Mudi, ambapo siku hiyo alikunywa sana hadi Suzi akapata kazi ya kumpeleka kwenye chumba cha gesti ambayo ndio walichukua chumba walale. Kulipokucha tu mtu wa kwanza kushtuka alikuwa ni Mudi, ambapo aliposhtuka kutaka kumwamsha Suzi, maana ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Mabasi yanapiga honi maana pale ni jirani tuna stendi. Hapo alitoka mkuu mkuu kwenda nyumbani kwake, ambapo alifika na kumkuta mkewe Zainabu ndo anatoka na begi lake akapande basi huku akiwa na mwanae Hawa. Mudi alipofika moja kwa moja alienda kushika miguu ya mkewe Zainabu huku akipiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Mke wangu, jamani nisamehe, usiniache mpweke, nimekuzoea. Aliongea Mudi huku akitaka kulia. Oh, kwa hiyo umezoea kunipiga. Kwa hiyo nikiondoka utampigaga nani? Sio nimekuvumilia sana kwenye shida na raha tukiwa tuko kwetu, ila nilivyokuja kwenu hukuona thamani yangu. Hukuona thamani yangu kwako zaidi ya kuninyanyasa tu, unanipiga kama pumba tu. Si kwa sababu eti nilikuwa sina pa kwenda, hapana, ila leo narudi nyumbani na ndo unaiona thamani yangu, sio? Aliongea Zainabu kwa uchungu sana huku akitamani kulia. Hapana mke wangu, pombe nimeamini kwamba sio chai wala chakula, nisamee kwanza. Sasa hivi nimejirekebisha, nitakuwa mume bora kabisa kwako na baba bora kwa mwanangu, maana sikuwahi kabisa kumuonesha mwanangu upendo tangia tuje huku. Aliongea Mudi huku mwanaume machozi yanamtoka. Umechelewa, umechelewa kwa sana. Naomba kama uko unajali familia yako basi njoo nyumbani kwetu, utanikuta hapo sasa ndo utaweka maelezo kamili, ila kwa sasa hivi bye bye. Nimekufulia nguo zako zote, kwa hiyo usiwaze tu, chakula kipo ndani, endelea tu kupikaga mwenyewe, bye. Aliongeza Zainabu huku akivuta begi lake na kuondoka zake kwa kimwacha Mudi pale chini analia tu kama mtoto. Haki ya nani ujinga wangu ndio umenifanya nimpoteze mke wangu mimi jamani, mimi mbona sasa nimekuwa hivi? Aliongea Mudi peke yake pale huku analia. Zainabu alipitia pale kwa Zuhura na alimkuta anafanya usafi ili afungue duka maana kulikuwa kumepambazuka. Dada, mimi ndo naenda kwetu hivi, tutaonana tena maana wahenga walisema kwamba milima ndo haikutani, labda na mtakutana. Asante sana kwa msaada wako tangia tujuane na wewe sijawahi kabisa kupata shida ya njaa tena. Aliongea Zainabu huku wamekumbatiana kwa upendo sana. Sawa mdogo wangu, nakutakia safari njema yenye baraka tele, maana umepitia mengi sana, ila hatimaye leo hii unakwenda nyumbani. Aliongea Zuhura ambaye alichukua begi la Zainabu na kuanza kumsindikiza hadi stendi ambapo alipanda basi linalokwenda Dar es Salaam ili aje kushukia Kibaigwa Dodoma, huku moyo wake ukiwa na amani sana. Baada ya dakika 10 basi lilianza safari, huku moja kwa moja anatabasamu na mwanae Hawa kwa furaha kweli kweli. Tukija huku kwa Mudi, alienda bana kunywa sana. Alivolewa tu basi moja kwa moja alienda kwa Zuhura ambaye alimkuta yupo dukani. Akamwambia, wewe mwanamke mvunja ndoa za watu, toka nje mjinga mkubwa wewe. Na leo utaniambia vizuri. Aliongea Mudi huku anayumba yumba tu. Zuhura kule dukani ndani alianza kutetemeka huku akijishauri kutoka, mara akasikia sauti ya mumewe. Hapo kidogo alisha pumzi huku anaachia tabasamu, maana alijua kwamba tu kitanuka. Vipi bwana Mudi, unakuja kwa nyumba za watu unaanza kupiga makelele na matusi juu, au umechanganyikiwa nini? Aliuliza mume wa Zuhura aitwaye Juma. Hapana bwana Juma, sijachanganyikiwa wala ni, ila mkeo ndo alosababisha ndoa yangu imevunjika na kufanya leo mke wangu kaondoka na kuniacha. Yote sababu ya mkeo huyo. Aliongea Mudi kwa sauti ya kilevi. Kweli wewe ni mjinga sana. Maana huu mtaa mzima unajua jinsi gani ambavyo ulikuwa unamtesa mtoto wa watu, eh? Unampiga kama punda, kama siku ile unampiga na tofali kichwani huku wewe ukiondoka, eh? Ulijua kwamba hatapata msaada ili afe ndio ufurahi, si ndio? Kwa taarifa yako, bora hata alivyoondoka dunia ikufunze kidogo. Aliongea bwana Juma kwa urefu huku akimsema Mudi. Kwa hiyo wewe kumbe nilijua kwamba ni mwanaume mwenye busara sana, kumbe umbea tu umekuja wewe na majungu kama mwanamke. Nilijua ni mkeo tu, kumbe hadi wewe unashirikiana na mkeo kumdanganya mke wangu ili aniache. Utakuja kuvishwa dela mwanaume mzima wewe. Aliongea Mudi kwa sauti ya kilevi huku anayumba yumba. Bwana Mudi, huko ulikofikia ni kubaya, eh? Nitakutibua sasa hivi. Maana mimi sipendaki kabisa ujinga wako huo. Aliongea bwana Juma kwa hasira kidogo. Au mpige nani? Subutu yako. Utampiga mkeo labda, ila sio mimi. Maana nitakucharanga charanga bure hapo. Nitakufanya kituo cha supu. Aliongea Mudi kwa kujigamba kweli kweli. Naona sasa hivi unatafuta sehemu ya kufia, si ndio? Haya, toka kwangu mbwa wewe. Usiokuwa na mkia, maana ukurutu umekuja mwilini tu hapo. Aliongea bwana Juma huku akianza kumsukuma atoke getini kwake. Mimi nakwambia nitakutafuta tu wewe na mkeo. Ni kuonesha kwamba mimi naitwa Mafia. Aliongea Mudi huku anaondoka. Badala ya kutafuta pesa utafute watu. Kwani tumepotea? Kweli leo ndo nimeamini kwamba upele unamwota mtu asiyekuwa na kucha. Aliongea bwana Juma na kurudi zake ndani. Mida ya saa 2 usiku Zainabu anashuka stendi ya Kibaigwa ambapo alipokelewa na mjomba wake huku akiwa na furaha sana. Hata siamini kama nimerudi tena nyumbani aisee. Ama kweli msemo ule haukudanganya kwa kusema acha wakuseme leo ila hawajui kesho yako ndo nimefika aisee. Aliongea Zainabu kwa furaha sana. Yaani umefika sasa, usihofu, panda tu baskeli hapa tuwahi kijijini. Aliongea mjomba wake Zainabu ambaye alimpakiza na kuanza kwenda kijijini ambako ni kilomita 5 kutoka mjini Kibaigwa. Nakwambia yani huko nyumbani leo ni furaha tupu, wamepika ubwecha tali na kuchinja jogoo kabisa. Aliongea Rama ambaye ndo kampakiza Zainabu. Du, kwa hiyo watu ni wengi sana huko eh? Aliongea Zainabu huku safari ikiendelea. Ndio maana kila mmoja ana hamu kabisa ya kutaka kuona jinsi ulivyokuwa. Aliongea Rama. Walitumia saa moja hadi wanafika nyumbani ambapo kila mmoja hakuamini. Jamani, ni kweli mwanangu amerudi au naota? Au naota tu hapa? Aliongea Zainabu kwa furaha kweli kweli. Huoti mamangu, ndio mimi mwanao kabisa nimerudi tena huku nikiwa nimejifunza mambo mengi sana. Aliongea Zainabu kwa upole. Sasa nini ambacho kilikusibu mwanangu jamani? Aliuliza Zainabu naye kwa upole huku akitaka kuhadithiwa kidogo. Kabla Zainabu hajaongea chochote alidakia mjomba wake mkubwa. Tufurahi kwanza, mambo mengine baadaye. Maana kwanza kachoka na safari ya mbali, mwache kwanza mtoto. Kesho ndo atakapotuambia vizuri. Sasa hivi leteni kipunga hapa tukitandike hapa. Aliongea Salum. Kweli bana, mtaongea tu kesho. Aliongea Rama huku anatenga chakula. Hakika hakuna siku mbaya kwa Mudi kama leo, maana alikunywa pombe nyingi huku akitegemea kwamba akija tu nyumbani kwake atajitupa kitandani na kulala ili asikione kitanda kikubwa, ila haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo kama alivyodhani, maana pombe kanywa sana na alivyorudi nyumbani kwake kulala usingizi hakuna hata lepe. Ana kazi ya kubilingika tu kitandani kwa mawazo. Sijui tu nikaombe msamaha kwa mke wangu turudiane na tuishi kama zamani, maana maisha haya sitaweza kabisa mimi jamani. Najuta najuta mwenzenu.
Aliongea kwa sauti Mudi akiwa yuko peke yake pale. Mara aliingia Suzi huku anatabasamu kweli. Jamani, wow baby, naona sasa hivi tutakuwa tuko huru kuponda maisha yetu kwa raha zetu. Maana nimesikia huyo kinyago wako kaondoka. Aliongea Suzi kwa dharau na kejeli, ambapo alimfikia Mudi huku akitaka kumkumbatia ila Mudi akagoma. Hebu niache mwanamke mbaya wewe. Umenigombanisha na familia yangu alafu sasa hivi unajifanya eti kwamba tule maisha kwa raha zetu. Huoni hata aibu kwanza wewe, pumbavu. Aliongea Mudi kwa hasira hadi Suzi alishangaa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nakuja hapa kumpiga mkeo sio? Au wewe mwenyewe na mipombe yako hiyo? Huku ukijifanya kwamba ni kidume, eh? Ndo ulikuwa unampiga si ndio eh? Aliongea Suzi naye kwa hasira. Oh, sasa hivi ndo unasema hivyo. Ila si ndio ambaye ulikuwa unanishauri kwamba nije huku nimpige mke wangu ili tu aondoke niishi na wewe si ndio? Aliongea Mudi kwa ukali sana. Halo, kweli sijapata kuona mwanamume mjinga kama wewe. Yaani nikikwambia kitu kidogo tu unavimba bichwa lako na kuja kumpiga mkeo. Sasa hivi unajutia. Kwa hiyo ningekwambia kwamba hata umuue wewe naona kwamba ungeweza kisa tu upate penzi langu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi na wewe basi sikutaki tena maana huna kazi ya kuwa na mimi wewe. Aliongea kwa dharau Suzi huku akimchoma moyo Mudi ambaye alitamani sana ampige ila tu hakutaka maana angemuumiza sana. Sawa, nimekubali. Ila mimi nilikuwa mjinga kukuamini wewe. Malaya mkubwa uliye kubuhu. Naomba utoke nyumbani kwangu maana nitakuvuruga sasa hivi. Aliongea kwa hasira sana Mudi. Nyo, kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Mimi na wewe ni nani malaya kama sio wewe? Ambaye hukutosheka na mkeo hadi ukaanza kunifuata mimi. Na kingine usinifukuze kwa ajili banda la kufugia kuku eh. Unaliita nyumba ya kukaa kwanza kuna nuka? Nyo. Aliongea Suzi kwa dharau ambapo Mudi alishindwa kuvumilia kabisa. Alimlukia na kichwa huku akianza kumtandika kama konde kwa hasira sana, ambapo Suzi alianza kulia huku anaita, "Mpenzi wangu, njoo unisaidie na kufa mwenzako huku jamani uwi." Alilia Suzi huku tayari uso ulishabadilika rangi na kuwa mchuzi wa nyama, ambapo mara ghafla mlango ulifunguliwa bila hodi, akaingia mwanaume ambaye kajazia misuli kwa akionekana ni mtu wa kufanya mazoezi. Alipofika alimtandika konde moja tu Mudi ambaye aliondoka kwenye sofa huku akiwa anaona nyota nyota. Hii, alitaka kuniua baby, mpige sana huyo. Aliongea Suzi huku akiwa analia. Ah, kwa hiyo Suzi unajifanya una akili sana. Umekuja na mmeo ili mnichangie sio? Aliongea Mudi huku akitaka kunyanyuka kwenye sofa pale ambapo alirudishwa na buti la kifua hadi alicheua damu tu. Chaku, hebu njoo mchukue kinyago hapa tukamchune ngozi huko tupige pesa bana. Aliongea mpenzi wa Suzi aitwaye John. Sawa bosi, alitikia kijana kutoka nje ambapo aliingia ndani huku akiongozana na vijana wake. Walifika moja kwa moja, walimbeba Mudi juu juu kutoka naye nje ambapo kulikuwa na gari ndogo. Hapo Mudi alipandishwa ndani ya gari huku Suzi na mpenzi wake John wakiingia mbele na gari ikaondoka kwa spidi huku Mudi kavalishwa kitambaa cheusi ili asione, maana atatambua kwamba wanaenda wapi. Gari ilitembea ndani ya lisali moja ambapo sasa walifika kwenye bonge moja la jengo ambapo lilikuwa katikati ya msitu. Alishushwa na kuingizwa ndani. Mudi alikuwa anatetemeka tu mwili mzima kwa hofu, hajui atafanywa nini. Mwekeni kwanza hapo, alafu kesho tunamaliza kazi ya kumchuna ngozi, aliongea John huku Suzi yuko pembeni tu anatabasamu kwa furaha. Alienda kuingizwa kwenye chumba ambacho kilikuwa na giza sana, huku ikiwa na harufu sana ya damu. Hapo ndipo alipojua kwamba sasa hivi kaisha. Alikaa mule mpaka usiku kwa akiletewa tu chakula na kula. Mara mlango ulifunguliwa na aliingia Suzi majira ya usiku sana kama saa 8 hivi. Nimelala kitandani ila usingizi hauji kabisa kwa sababu nimekuonea huruma sana. Huna kosa lolote ile. Sasa nakupa nafasi itumie kwa kukimbia, maana kesho utachuna ngozi kweli. Na Mwanza uhame kabisa kama pesa shika ya nauli. Aliongea Suzi huku akimfungulia kamba ambayo kafungwa na kuanza kumtoa mule ndani kwa akili hadi mlango wa nyuma ambapo Mudi alikuta bajaji maalum kabisa inamsubiria. Alipofika tu alipanda na Suzi alimpatia 300,000 kwa huruma, kisha bajaji ikaondoka. Huku Mudi alikuwa amini kama kweli katoka salama mle ndani hadi wanafika Mwanza mjini ilikuwa ni saa 10. Hapo Mudi hakutaka kupoteza muda zaidi, alienda kwake kujiandaa hadi anamaliza saa 11 alfajiri. Hapo alitoka hadi stendi na kukata tiketi ya kwenda Dar na kuanza maisha yake. Hakutaka buguza tena kama Zainabu mkewe alimpoteza mwenyewe. Tukija kwa Zainabu ambapo aliwasimulia kila kitu wazazi wake pamoja na ndugu zake, maisha aliyokuwa ameyapitia Mwanza. Hakika mwanangu, Umekiona cha mtema kuni, ila ndo maisha yanahitaji uvumilivu tu, aliongea Mama Zainabu kwa huzuni sana. Wanasema ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili bana, aliongea Rama, ambapo wote walimsikiliza Zainabu ambaye ndio alikuwa anamaliza kusimulia stori yake. Upande wa Mudi alifika Dar es Salaam salama na kuanza maisha yake, japo mwanzo alipata shida kidogo kutokana na ugeni wake, ila baada ya mwezi kupita sasa maisha yake yalianza kunyooka, huku akipanga kwenda kwa mkewe Zainabu kuomba msamaha ili warudiane tu, maana mtoto wake hakutaka kulelewa na mzazi mmoja ambaye alikuwa ni mama ingali baba yake yupo. Mpaka hapo hatuna la ziada katika simulizi yetu iitwayo Thamani Yangu. Pengine kama huyu bwana atafanikiwa kwenda kuomba msamaha basi tutaleta sehemu ya 6, ila mpaka hapo inatosha kabisa mimi kusema kwamba ndo mwisho wa simulizi yetu iitwayo Thamani Yangu. Mtunzi kama kawaida ni Mnega Mputa, mimi director weni kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukitoka hapa tukutane katika simulizi ijayo mpya iliyoandikwa na mwanadada Salma iitwayo Ndugu wa Mume Wangu. Tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, ni moto wa kuotea mbali. Si unajua kada kwenye mambo ya mapenzi eh? Basi tutakuwa humo. Ndugu wa Mume Wangu ni simulizi mpya ambayo itaanza kuandaliwa mara tu baada ya simulizi iitwayo Thamani Yangu kuisha. Huko mambo ni moto, ni moto kweli kweli. Tukutane humo.